Nataka uelewe shetani ako kazi. Eh? Na naambianga watu kabla mjangokana ngumi hapo kwa hiyo nyumba, hebu pitia maombi kidogo. Tuangalie hizo ngumi kama ni za kweli. Kabla hujafunga virago zako na uende kwenu, kuja hapa tuangalie kama ni ukweli. Eh? Mapepo ikuingie leo, hata kama unapewa nini na mzee wako, hata kuna amani na gani, mapepo inakupiganga staili zingine, yani uswana yako iko hivi kila saa. Unafikirianga utoka kwa nyumba uende. Na unapata katika wale wazee na zile familia ambao anaweza kuwa hata ni pasta lakini hana ufunuo. Wacha tuongee ukweli. Kwani unafikiri ni pasta yote anaweza elewa hii maneno? Ni pasta tu yote wakufundisha Biblia anaweza elewa hii maneno? Si pasta yote anaweza elewa. Pasta wa neno kuhubiria watu neno tu twende nyumbani. Hawezi elewa hii maneno, acha nikwambie tu kweli. Yes. Sasa ni hivyo tu. Haiwezekani. Kabla hujachukua hiyo hatua yote ya kufunga virago, akikuja tuangalie kama ni kweli. Eh? Maana unapata mtu hivi anakula vizuri, mtu anakaa vizuri, lakini anasumbuanga mzee kila saa anaenda kitu. Mpaka unapiga mahesabu ni nini? Nini ambao hujapata? Nini ambao ama mzee mwenyewe uko na mama mzuri vizuri. Unaelewa? Lakini unapigaga mahesabu wewe mwingine na wachane na huyu unafukuze. Inaendanga hivyo, ikuje kwa mama peke yake. Ni zile mapepo zinataka kukuondoa zikupige vizuri sasa. Ndio zikunyoroshe vizuri. Yes. Wewe niambie kama kitu kama hii ikuje happen. Mama mwingine alitupiwa kuvunja damu miaka karibu 3. Na ni watu young kabisa wameona juzi. Wao wanaambia huyu mzee atafanya nini? Eh? Sio mzee atashika zake ama vipi? Na hizo ndio shetani anatumia kuvunja ndoa. Eh? Hizo ndio maroho zinafanya kazi katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujachukua hizi hatua, pitia maombi. Pitia maombi. Kabla hujadecide chochote kufanya, akipitia maombi. Ndio uangalie hii ni ukweli kweli. Eh? Wewe utakuwa pande moja uko baridi na pande nyingine uko moto. Hiyo ndio itakuwa nini? Eh? Na hiyo roho iliniandamaka nikiwa mdogo. Sitaki kusema hapa online. Hiyo roho si nzuri. Nikiwa mdogo kabisa kabla sijafunguliwa, nikiwa kijana tu. Hiyo roho ilikuwa inaniandama mbaya mbovu. Hai, unatafuta kitu unasikia juu umeshika na mkono. Eh? Ama unapiga ugali baadaye wewe umekalila. Eh? Au unapiga ugali na unapeleka kwa meza baadaye unarudi unaikalia. Sasa toa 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 toa. Sisema ni mimi, nimesema kwa mfano. Nyakati wa kwanza chapter 29 verse 12. Wewe usianze kusema ni mimi, nisikie kusema ni mimi. Naona vya wambo never. Nyakati wa kwanza chapter 29. Eh? 29:12. Twende hapo. Ndio tukimalizia malizia. Nataka turushe faa tufungue destiny connector wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo shuhuda already imesha kufungua. Hiyo shuhuda already imesha kubariki. Eh? Na hizo wale wamekuwa roho za kuku leo wataenda, sitaenda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unua mkono kama uko na weakness ya kusahau. Aki unua mkono tu. Uko na hiyo weakness ya kusahau, yaani wewe ni mnasahau mpaka ai. Eh? Ushaisahau mpaka yaani unajichukia. Hata wewe uko hivyo. Unaona? Ni kuku direct hiyo. Hiyo ni kuku. Eh? Hiyo ni kuku direct. Inua mkono kama uko na hiyo roho. Haki tuongee ukweli bana. Uko na hiyo roho yani ijapokuwa haijafika kama hii hapa, lakini uko na unasikianga hiyo roho iko ya kusahau. Tusi wewe boss kile kuko nwandabise. Tusi nwandabise wewe boss. Kusahau kitu mkono. Eh? We. Ketinye ne weche ne weka. Kumbe sisi wote ni wagonjwa. Eh? Ukisikia hiyo roho inakuja ikemee. Kemea hiyo roho usikie inakuja. Inakuwa roho mbaya sana. Ukisikia inakuja, ona yule mzee mwingine, yeah, yule mzee mwingine alienda Amerika. Yeye anafika town anasimama mpaka apige mahesabu, yani nitaenda wapi? Eh? Akifika kwa nyumba, eh?
Anapita kwake, anajipata kuko juu. Wewe sikia huyu mzee aliendanga Amerika. Eh? Imagine. Anatoka anafika kwake gorofa. Anapita mlango mpaka asimame hivi, wake langati. Usimame hivi. Hiyo kichwa irudi. Akienda town, akifika kule town mpaka anasimama hivi. Eh? Sasa mtoto huyu, mtoto ndio huyu. Mtoto anaanguka, badala ya kwa mtoto anaokoa thermos. Badala si mtoto sasa unaona hizo ni masaibu na ni vitu ambazo zina happen katika maisha ya watu. Eh? Siko kwa hiyo topic, lakini unajua hiyo shuhuda imechangamsha, si ni kweli? Na tumepaa roho fulani tunaingoa. Itaenda by power by fire. Maana hiyo inaweza fanya mkosane na mzee wako. Mzee amekuambia nifanyie na hii na hii. Ataona kama ni madharau. Ataona ni kama uwango na madharau. Si kweli ama si kweli? Kila saa nashindanga nikikwambia ufanye. Itafika mahali mtu akose kukuelewa na akwambie ni mangao na kuanga nayo. Si ni kweli? Yes. Eh? Ona ikifika hapo kwa kula majani na ugali. Ona imekuwa nione kwangu itachomoka ende kuzimu hiyo. Umesoma hapo Second Nyakati wa kwanza chapter 29 verse 12. Chronicles, twende.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Ehe. Ehe. Okay, kuwezesha wote. Romans chapter 11 verse 12. Romans chapter 11. Sasa tumetoka mambo za Old Testament. Romans chapter 11 verse 12. Soma hapo haraka haraka.
Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu.
Second Corinthians chapter 8 verse 2. Ndio twende kwa Psalms 103 nikuhubiria kidogo sasa. Ndio wajiandae sasa kurusha fire. Na leo nataka kabeba kakusahau kakamatwa hapa leo. Tujue hiyo ni roho ya kuku ama ni roho ya bata mzinga. Twende.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Sasa nataka tuingie Psalms 103 verse 1 to 14. Tuingie hapo sasa. Haya ndio maandiko Mungu alinituma nayo asubuhi ya leo. Psalms 103 verse 1 to 14. Nataka twende kwa taratibu, Victor. Mahali tulisoma asubuhi. Zaburi.
E nafsi yangu.
E nafsi yangu. Nataka sasa ukae makini na uconnect hapa sasa. Hii ndio verse Mungu alinipatia asubuhi ya leo.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana.
E nafsi yangu muhimidi nani?
Bwana.
Bwana. Tuendelee.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Yeye aliyekusamee dhambi, huyo ndiye alikuponya magonjwa. Tuendelee.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Yaani aukomboe uhai wako na kaburi. Haya ndio maandiko Mungu alinipatia asubuhi. Aukomboe uhai wako na kaburi. Yeye aliyekusamee makosa. Tuko hapo kwa Destiny Connector ya kwamba hautakufa maskini, hautakufa bila kukutana na mtu wako wa maisha kukuinua. Sema amen. Mungu atakubali uende kaburini ukiwa maskini. Hiyo roho ni ya aibu na ni roho ambayo hata wale watahudhuria hiyo mazishi wanasema kama Mungu ndio tutaacha Mungu. Kama vipi? Au ni ukomboe uhai wako na kaburi. Usiende kukufa ukiwa yani maskini, ukiwa na shida. Na hivyo ndio nataka nitabirie watu ya kwamba zile country ambao ulipenda kwenda, wacha uende kwa jina la Yesu Kristo. Yaani pigiwa simu kwa biashara hiyo ambayo unahitaji, Mungu akupatie kibali. Kutana na mtu yani apendezwe na wewe na akwambie itakusaidia.
Ili maisha yako yabadilike. Mnafanya biashara, mmetafuta huku na huku. Sasa unaelewa pale. Mungu alete mdhamini kwa ajili ya bwana wako. Mungu alete mdhamini ambaye atainua maisha. Yaani kutana na watu hodari kwa jina la Yesu Kristo. Hautamalizia mwaka na makunguni na mamende na mashida. Bwana atakuondolea hizo zote kwa jina la Yesu Kristo. Ili uweze kuvuka sasa ukiwa na amani. Na nakwambia wakati Mungu anakubalishia watu, basi maisha yako inainuliwa, hata mazingira yako ya kukaa utabadilisha. Wewe hiyo kanyumba umeona hiyo nyumba unaonanga ikiwa kubwa. Siku hiyo utabarikiwa utaona akakutoshi. Wewe unasikia ngoko zao ukiwa hapo tu. Wacha siku hiyo utabarikiwa. Unasikia hata hiyo nyumba ni kama ni ndogo kabisa. Unataka ingine mara saba kuliko hiyo unakaa. Maana Mungu atakuwa ameshaleta baraka. Wewe usiona mtu ameinuliwa mpaka yani watu wanaongea. Usiona umeinuliwa yani unaweka picha kwa mitandao mpaka watu wanaanza kukuinamia, wanataka kukubeg. Si uniitange tuendange na wewe. Nasikia unaelewa hii maneno hapa Brian hapa yani. Yaani upate kibali kikubwa na hao watu kutana nao tu wakusaidie. Ukutana na wao msiachanange hivyo. Waweke mzigo wakusaidie. Watafuta watu, unapata mtu unakaa na mtu vizuri, unakuwa mkaa na yeye mtu ndiye atachukua naka na yeye hajai kuitia kazi. Na watu wanakujanga hapo wanaingia kazi, wao wanabaki pale. Na ni mtu mnajuana, hata wengine mlipeananga pesa. Ni mapepo na mashetani zilienda zikamfunga asikupatia kazi. Bwana atakupatia haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Kilicho chako utapewa, kilicho chako Mungu amekupangia na kimeibiwa, shetani atalipa mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Wataachilia mali yako, wataachilia pesa zako, umasikini utakufuata. Huyu ambaye alikuwa akusaidie, mimi nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, kuja hapa. Ulisema yule mtu alikupatia ni passport, alikufa hiyo hiyo mwezi. Hebu sikia hii maneno ya huyu mzee na usimtaje jina yake. Elezea hii mzee. Unajua, elezea tusikie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa 1995. Nilikuwa nataka kufanya kazi ya transport. Mimi akili yangu inaingia kwa magari sana.
Ongea sauti kubwa mzee.
Sasa ilikawa niko na shida ya passport. So hiyo magari ya transport. Sasa bahati mzuri nikakutana na rafiki yangu. Kaniambia atanisaidia. Kwa kweli alinisaidia. Nilienda immigration nikachukua form. Mimi hata sikupanga line. Alinituma enda namba fulani. Kuna mtu anaitwa jina fulani.
Twende, ukaenda.
Sasa nikaenda nikajaza form na nikalipa ile pesa zilikuwa zinafaa. Hata passport yangu haikumaliza mwezi.
Ikatoka.
Ikatoka. Kaenda nikachukua passport na nikakuja nikamwambia ango passport imetoka. Shetani ni mbaya. Alienda kazini, kwenda kazini, alikuja jioni akiwa na kapimples kandogo kwa mguu.
Ngoja, huyo mtu ndiye alikuwa akutafutia kazi maana
Huyu tu ndiye aliniconnect kwa kazi mahali alikuwa anafanya kazi.
uchukue passport tena ndiye akuconnect.
Kabisa niweke kazini.
Tuendelee. Tumeelewa.
Alikuja na kapimples kandogo tu kwa mguu.
Kakondo yani kama hivyo.
Kagondo. Lakini hakumaliza mwezi. Hakika hakumaliza mwezi.
Akakufa.
Alikufa.
Passport mali uliwekaka mpaka nione nono lalo.
Kutoka hapo passport nikaweka chini.
Unaonaje hiyo?
Nikaweka chini. Hata nilishangaa sana juzi nikivuka Uganda. Mungu yuko.
Ngoja kidogo. Yaani huyu mtu alikuwa kutafutia kazi.
Kazi.
Eh?
Singetafuta ni anishike tu. So alikuwa amenipatia hiyo mwezi tu.
Hiyo mwezi akakufa.
Hiyo mwezi tu ndiye alikufa.
Tuacheni hiyo story. Unaonaje hiyo maneno? Destiny connector. Shetani anampiga sana kuliko hata wewe. Wewe, hebu tukuje upande wangu. Mimi na deal na hizo demons ambazo zinawafunga. Mungu aniondolee ulinzi kidogo tu. Si ndivyo? Mungu aondoe yako ka ulinzi tu hivyo kidogo tu. Kama unapigwa kwa sababu ya kuimbia Mungu tu, kutumbuisha watu hapo, hiyo tu ndio unapigwa vita. Na mimi nakuja nachokoza vitu zao naziua. Ona vita yangu iko aje? Vita yangu iko aje? Tuongee tu kweli. Yaani Destiny Connector, shetani anampiga vita sana kwa sababu tu kama fikishikilia hapo, anampiga vita sana kuliko hata wewe mwenyewe.
Ni mtu ambaye anakuja, kuja tupie ushuhuda wa sisa. Nimekutafuta sana. Kuja tupie ushuhuda wa dada haki. Si Mungu ametenda kazi na niseme vile unahubiria watu jo. Ndoke tothi. Eh? Si unaona vile ni connect na Ujerumani. Ujerumani ni wapi? Pigia makofi kwa huyu dada. Huyu dada ni evangelist. Na kuheshimu kwa ile kazi unafanya haki. Eh? Simama hapa juu tusalimie huyu dada. Eh? Huyu ndiye alikuwa anapeana ni bedhi tena uzuka. Tusalimie haki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara.
Weka mic vizuri sana. Weka mic vizuri hapa ndio tusikie.
Okay. Mimi ushuhuda yenye imenisimamisha hapa kwanza ni ushuhuda kuhusu sistangu. Sistangu tukuja naye hapa, that was last month but one.
Ukiwa na mama.
Tukiwa na mama, I think wenye walikuwa hapa wana
Mama ni yule alikuwa mama mzee lakini mrembo zaidi. Nikielezea ndio utaelewa.
Sasa kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, sistangu amepata kazi Qatar. Ameenda.
Hiyo makofi ni ya mwewe kabisa yani. Hiyo ni ya kuku.
Ameenda jana na amefika leo.
Amefika salama.
Ya, amefika salama.
Nitamtwangia video call leo.
Sawa. Alafu kitu ingine ni kuhusu mamangu. Tukija hapa mamangu alikuwa mgonjwa sana.
Hiyo mic hiyo.
Alikuwa mgonjwa sana.
Hapo.
Lakini sasa hivi tunaongea, mama amepona. Ako sawa kabisa. Manake tulikuwa miaka mingi tangu tuzaliwe, amekwanga tu na kitu hapa inamsumbua ambapo sisi hatukuwa tunajua ni nini. Kila wakati tu anakohoa, ana nitangaje? We. Hiyo kitu imetoka na amepona. Ako sawa kabisa.
Amen. Na mgongo.
Kitu ingine si mlikuwa mnaona alikuwa na tumbo kubwa. I think sasa hii imereduce.
Na bedhe iko. Mi bedhe nilikuja mara ya kwanza. Nilikuwa ninasema Baba Mungu hata mtoto azaliwe bila kupitisha bila kupunguza.
By the way, you could say I'm 7 months pregnant. But for now,
Si mnakumbuka hiyo tumbo?
I can see changes. Yes. So God is good. Yeah, na tukikaa hapa utaona mambo. Yes.
Na Norway tutaenda, si ndio?
Norway tunakanyanga. Na si tafadhali.
Wa, unaona aje? Hebu nikuulize hivi. Mbona vile umekuja hapa, wewe umekuja hapa juzi, umekuwa na mzigo sana wa kuleta watu hapa. Ni nini hiyo? Umekuwa na mzigo wa hata watu wengine wa hawako Kenya. Ni nini hiyo?
Okay, mimi nakuanga sijui naweza sema nakuanga aje. Manake kuna hiyo huruma nakuanga nayo nikiona mtu akiteseka.
Angalia mwenzako muulize wewe uko na huruma. Bible inasema iweni na huruma. Biblia inasema hivyo, uko na huruma.
Kuna hiyo huruma inakuanga kwa roho yangu nikiona mtu akiteseka na najua kuna mahali anaweza saidikia. Hata fadhali tu nikae chini na yeye kidogo niongee na yeye. Mwanzo aniambie shida yake ni nini. Alafu from there sasa ndo namueleza.
Hebu zungumza na kanisa kwa sababu ya issue unaongea ya hiyo shida unaona kwa mtu na ndio umekaa na yeye na wewe unajua bado utasaidika. Hebu zungumza issue na hawa watu. Ulizungumzanga siku nyingine. Unakumbuka tukiwa ulizungumza? Hebu zungumza hiyo issue na dakika mbili tu. Ni baraka gani ziko hapo unapofanya hivyo? Unapoleta mtu, nini ina happen? Elezea watu.
Okay. Wacha sasa nianze.
Dakika 3 zinatosha.
Okay, wakati ninapoona mtu ako na shida, huwa sasa niko higa kutaka kujua haswa shida yake ni nini. Alafu nang'ang'ana juu chini, hata kama huyo mtu hatuongei, yani kama simjui, naweza enda tu karibu na yeye nimuulize, enyewe dada ama kaka, naona kuna venye kuna shida fulani na kusumbua. Unajua sasa huyo mtu ata open up, atakwambia. Akishakwambia, you come up with the solution ya kumwambia kwamba kuna mahali naweza nikakupeleka na najua tukienda pale utapona ama mambo yako yatafunguliwa. Sasa unaona mtu anakuwa na hiyo haji ya kutaka kujua haswa ni wapi hapo naambiwa ambapo naweza saidikia.
So unamaanisha kuna baraka unapofanya mtu unaweza barikiwa kupitia hiyo.
Yes. Sana. Kwanza mimi naonanga milango yangu ikifunguka. The moment nimeleta tu hata mtu mmoja, naonanga tu hiyo siku kuna kitu tu itafunguka kwa maisha yangu.
Pigie dada makofi na muitange evangelist. Anafanya kazi mingi. Maana kwenda kutoa mtu mlete mahali si mchezo. Na akutii na si mchezo. Umesikia? Elezea mtu akibarikiwa mbele yako ama usibarikiwa, shida ni nini? Kwani si Mungu ndiye anafanyanga kazi? Utalaumu Mungu ama vipi? Mungu akubariki. Sasa unaona wakati dada yako anabarikiwa pale nyumbani kuna majukumu, mama anataka kutunzwa, mzigo umepungua. Naelewa? Ndio amebarikiwa, si kweli? Lakini uelewa kwamba hivyo amebarikiwa, kama ulikuwa unatumia 5,000 kwa boma ni faida, maana sasa utaanza kutumia hizo mbili ama moja. Naelewa? Mtu mmoja akibarikiwa kwa familia, mzigo huondoka. Naelewa? Sasa unapata kuna watu wengi wa kusupport hiyo familia, sasa pesa inapatikana. Kama ulikuwa unapata pesa zote zinaenda huko, maana lazima mama atunzwe, mambo kwa pale nyumbani. Sasa already sasa ameshapata kazi. Unaona maisha inaanza kuwa rahisi. Utaanza kupata pesa, unajiwekea saa zingine, unafanya mambo. Lakini kama nyote mmekauka, mama hawezi lala na njaa mkiwa, lazima mfanye hiyo kazi, mpende msipe. Shangilia Bwana. Asante sana sister, Mungu akubariki. Turudi hapo tumalizie Victor. So leta watu kanisani. Hiyo ndio kazi. Tulikuwa verse ngapi?
Verse 4.
Ehe.
Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako akurejezwa kama tai, yani ndukwa. Unapata Mungu akupatia neema nyingine, mateso yanayokuja kwamba yani ndukwa, Mungu ana maintain umri hapo. Ujana wako anauregesha na utakufa uzee mwema. Yani kama wewe uko utakaa kwa madhabahu, yani hakuna utakufa akiwa kijana hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Tuendelee.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Ehe. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi,
Ndadhata amana. Yani Mungu anaambia ngojea kidogo. Mungu akasirikangi haraka. Yeye si mwingi, yani anangojea kidogo. Anangojea tu, akasiriki haraka. Yeye atia hawezi ngumu, anajipeanga time kidogo. Tuendelee.
ni mwingi wa fadhili.
Ni mwingi wa fadhili.
Yeye hatateta siku zote,
Yaani hata tena siku zote na wewe, maana unampenda.
wala hatashika hasira yake milele.
Ehe.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa mchao.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Mtu asikuhukumie kutoka leo. Twende.
kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Bwana atakuhurumia leo, akupatie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Vile baba ahurumiavyo watoto, hivyo ndivyo baba anatuhurumia. Wacha yani hawa watu wanasema ati oh, tutakufanya, tutakufanya. Vile baba anavyomhurumia mtoto wake, anaenda anakukatia haki na kuambia wazazi wako na roho nyingine sijui roho zote. Mzazi mtoto anamkosea, lakini ni mtoto wangu tu. Naelewa? Hata ikuaje mzazi atabaki kwa mzazi. Si ni kweli? Bado ni mtoto wangu. Mimi nilikuwa naona nyumbani tunafanya vituko tukiwa vijana, tunakosesha wazazi. Na baadaye usiku atakupea chakula. Usiku tu atakuitia chakula. Atakununulia nguo na viatu. Na umeenda ukafanya vituko na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kama vile baba, hivyo ndivyo Mungu atatuhurumia leo kwa jina la Yesu Kristo. Na mabaya haitakupata, magonjwa haitakupata, misoto haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Twende.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Bas, hapo mimi niko sana hapo. Exodus 17 verse 11. Tufunge Biblia zetu. Kutoka 17:11. Hapo iko sawa?
Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Ehe. Ehe.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Ni wakati wa Bwana sasa akuletea watu wakushike mkono. Musa alikuwa, Israeli walikuwa kwa vita zilikuwa kali. Na katika hizo vita ambazo walikuwa Israeli, Musa alikuwa anainua mikono yake, anulia Mungu mikono. Unahitaji watu wasaidie maisha yako. Unahitaji watu wasimame na wewe. Hiyo biashara haiwezi endelea hivyo bila Mungu kuingilia. Hiyo kazi unatafuta Mose, inahitaji Mungu akuje atumane. Musa angeweza peke yake, alikuwa na watu hivyo hivyo tu. Sasa Musa ndiye aliambiwa na Mungu, utafute wazee 70, nami nitashuka nitoe baadhi ya roho iliyo ndani yako niweke ndani yao, ili hao watu wakuelewe, ili hao watu waweze kukuelewa. Tafuta watu ambao wanawajua, niweke roho. Sasa unaona pale kulikuwa na vita. Huwezi tembea hii njia peke yako, huwezi jiamulia peke yako, na huwezi ukatembea peke yako. Unahitaji Mungu akutumie mtu katika maisha, hakuja akwambia sasa nataka tufike pale sasa. Mi ombi langu kwa upande wangu ni nikutanange na watu ambao wanachukua huduma, wanachukulia Yesu serious. Wakisikia prophetic wanatetemeka. Watu ambao wanaweza patia Mungu chochote. Musa aliinua mikono ikafika mahali akachoka, mikono ikaganda. Maana aliposhusha chini, maana alikuwa amesimama mahali. Sasa Israeli wameenda kupigana na maadui, wanachinjana huko mapanga. Sasa Musa akiinua mikono Israeli wanashinda. Akichoka akiteremsha chini hivi tu wanashindwa. Ikafika mahali akachoka. Sasa hawa walimshika mikono wakamuinua juu hivi, wakamshikilia ili azidi kukaa hivyo mpaka wale watu wakapata. Joshua akawaangamiza kabisa hawa watu. Walikuwa Joshua na Caleb. Bwana asifiwe sana. Lini Mungu atatumia, itaenda mpaka lini Mungu atakutumia watu ukiwaita Illuminati ama ukiwaita devil worshiper? Ni lini Mungu atakutumia watu katika maisha yako unaanza kufikiria? Bwana atumane kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atumane kwako na akupatie neema ingine ambayo ni ya kutosha na kuelewa vile utadeal na hawa watu. Akupatie wisdom. Mimi nataka nikuhubirie maneno yangu inakujanga kufunuliwa hapa tukianza deliverance, ndio nakuja kujua kumbe kile nimehubiri ni ukweli. Na ukipata Destiny Connectors ama wadhamini, basi Mungu hutailala njaa, hautakaa hivyo. Uisikie no. Ni nani ambaye unaweza mulilia? Alafu Destiny Connector ni mtu wa kufichwa. Inakuanga ni siri yako. Utaenda kuambia adui wamwendea hapo nyuma, wa kudestroy. Destiny Connector si watu wakuja kutolea ushuhuda kwa maadui ama kuko kwenu. Naambia ati unajua nilipata na nikapata hii. Hapo watamuendea wakuharibie. Wataenda wakate hiyo connection yote. Kama Bwana atakufungulia mlango leo na upate, weka siri. Si lazima wajue hiyo kazi ulitoa wapi. Si lazima wajue ulianza nini. Weka siri. Destiny Connector mtu anakaa hivyo. Hata usikubali mkue ma friends kwa Facebook. Kuna watu watafuata hiyo list yako ya ma friend. Waangalie friends yako ni akina nani. Na wataanza kuchokora hapo. Unajua mtu fulani, unajua huyu. Hey, nimeona ni page yako kwa Facebook. Hapo ndio kitaharibika. Maana wachawi wako na akili nyingine ambazo zinapita wanadamu. Wako na uwezo mwingine ambao ni hali ya juu sana. Unaweza letewa rafiki na akuwe si destiny connector yako, lakini akuunganisha na destiny connector wako. Unaweza letewa friend mzuri katika maisha yako. Kama yule dada amehubiri habari zangu Norway huko. Yule tumeangaliana face kwa face tukaongea. Mungu atendee huyo kulingana na kile aliomba. Atani connect na wengine huko. Atani connect Na hapo ndio safari itaanza hapo sasa.